Ununuzi wa umma. Ninakushukuru sana Ally Kamwe kwa kuitikia wito. Najua umma wa Tanzania wanangoja kumsikia mwenyeji wako na kukusikia wewe vile vile, lakini tunakushukuru sana kwa kuja kututembelea. Na nianze kwa kujitambulisha. Mimi jina langu ni Dennis Kwame Simba, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma. Kwa hiyo sasa nadhani umma umetambua kwamba umeitikia wito wa Simba. Najua Ally Kamwe mwanzo ulipanga kusafiri kwa Royal SGR, lakini kutokana na ratiba kuingiliana umekuja na ndege ya ATCL. Lakini kwa uzuri yote ni matunda ya ununuzi wa umma. Yote yamefanikiwa hayo kupitia serikali zetu kufanya maamuzi ya kufanya ununuzi wa umma. Na unaweza ukarejea leo kwenda Dar es Salaam kwa kutumia njia hizo za usafiri. Basi mimi nikukaribishe sana, karibu. Na sasa nichukue fursa hii kuambia kwa nini tumekuita na kwa nini uko hapa. Sasa kwa sababu mambo yenyewe ni mazito zaidi, ni vizuri nikayasoma kwa sababu yamejaa uzito mkubwa. Nianze kuwasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha wote kukutana siku ya leo hapa. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti na kazi nzuri ambayo ameifanya hasa kwenye sekta ya ununuzi wa umma, hususan eneo la miundombinu. Leo sote ni mashahidi kwamba unaweza safiri kwa masaa 3.5 kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa treni ya kisasa SGR na kurejea Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Yote ni matunda ya ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali kwenye miundombinu. Nikushukuru pia Bwana Ally Kamwe kwa kuitikia wito na kukutana na mimi Bwana Simba nikiwakilisha PPRA. Tunakukaribisha sana ofisi za makao makuu ya PPRA. Karibu sana. Niwapongeze kwa kuanza vizuri ligi kuu ya bingwa Afrika kwa kuwachabanga 4-0 timu ya Vitalo ya Burundi. Tunaamini dozi itaendelea hadi timu ya Tanzania, yani wananchi, ishinde ubingwa michuano hii ya kimataifa. Naongera kwa kuchukua shilingi milioni 20 za hamasa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mechi ya kwanza tu. Najua nyingi mtazikusanya.
Sahihi kabisa.
Ndugu Ally Kamwe na waandishi wa habari, Mamlaka ya Ununuzi wa Umma PPRA ni mamlaka inayosimamia sheria ya ununuzi wa umma ili kuhakikisha Tanzania inapata thamani ya fedha kwenye ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Leo PPRA tuna ujumbe na jukumu maalum la kukabidhi uwafikishie Watanzania kwa kuzingatia kuwa Watanzania wengi wa umri tofauti ni wapenzi wa mpira wa miguu na wanakufuatilia pia. Tunaamini utawaeleza mama amefanikisha jingine kubwa. La kwanza kabisa, Wizara ya Fedha kupitia PPRA inaandaa kongamano la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki litakalofanyika Septemba 9 mpaka 12 mwaka huu 2024 jijini Arusha, ambapo nchi zaidi ya 8 zinakutana Arusha kujadili kuhusu matumizi ya dijitali kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Kubwa zaidi ndani ya tukio hilo ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafungua kongamano hilo na pia atazindua rasmi mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki unaofahamika kwa jina la NeST. Tunatoa rahi na hamasa kwa Watanzania kushiriki na kufuatilia tukio hili kubwa na la kihistoria. Ili ushiriki, unapaswa kujisajili kupitia mfumo wa tsms.ppra.go.tz. Thibitisha ushiriki wako kwa kukamilisha malipo. Tunawasihi kuwahi, nafasi ni chache na adhimu. Ndugu Ally Kamwe na waandishi wa habari, huu mfumo wa NeST umejengwa na Watanzania pekee.
Ni wa kwetu wa Tanzania na unafanikishwa kwa maono ya mema ya rais wetu. Sisi tunasema mama amefanikisha lingine kubwa. Tungependa Watanzania wafahamu kuwa zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali inatumika kupitia tenda za serikali. Kwa lugha rasmi ni ununuzi wa umma. Sasa tenda zote za serikali zimewekwa kiganjani kwa kila Mtanzania kupitia tovuti ya NeST. Zaidi ya trilioni 20. Kwa hiyo kila Mtanzania anaweza kuziona tenda za serikali, anaweza kushiriki kuomba akiwa na vigezo. Vigezo, na mwenye vigezo zaidi atapata tenda kwa haki, usawa na uwazi. Hivi sasa hakuna tena mambo ya kujuana na uhitaji kuwa na connection ili upate tenda za serikali. Unapaswa tu kujisajili kupitia nest.go.tz, ufanye biashara na serikali, tuongeze ajira na vipato. Fursa hii sasa ni ya kwetu sisi sote. Bwana Ally Kamwe na waandishi wa habari, baadhi ya wapenzi wa michezo wanaweza kujiuliza, michezo na tenda za serikali au PPRA vina uhusiano upi? Niwaambie tu kwamba kuna fursa kubwa kwenye michezo kupitia tenda za serikali ambazo zipo kwenye mfumo wa NeST. Kwa mfano, mzabuni anayejenga uwanja wa mpira wa miguu jijini Arusha utakaotumika kwenye michuano ya AFCON 2027 Samia Stadium amepatikana kupitia mfumo wa NeST. Ujenzi huo utagharimu zaidi ya bilioni 286 na utatoa ajira nyingi kwa Tanzania. Vivyo hivyo, kwa ukarabati wa ujenzi wa viwanja vya serikali, PPRA tunafuatilia upatikanaji wa zabuni hadi utekelezaji wa mikataba yake. Zipo zabuni nyingi za usambazaji wa vifaa vya michezo kwenye taasisi za umma, yani sports gear. Hizo zote sasa zinatolewa kupitia mfumo wa NeST na ambao PPRA tunausimamia. Lakini pia wanamichezo tunapaswa kuwaeleza kuwa wana fursa ya kushiriki hizo tenda. Kwa hiyo Bwana Ally Kamwe, karibu leo na tunakupa rasmi jukumu la kuwakaribisha Watanzania na wadau wa ununuzi wa umma kushiriki uzinduzi wa mfumo huu wa NeST Septemba 9, lakini kongamano litafanyika kuanzia Septemba 9 mpaka 12 mwaka huu 2024 jijini Arusha. Wajisajili kupitia mfumo wa tsms.ppra.go.tz na wajisajili kwenye mfumo wa NeST kupata tenda za serikali kupitia nest.go.tz au kupakua application ya NeST kwa kutumia simu janja. Na wewe kwa leo tutakusajili hapa hapa ili usipitwe na fursa. Naomba nifikishie salamu zangu kwa ndugu yetu Ahmed Ali na wengine. Tumeanza na wewe, tunahitaji mchango wao pia, tutawafikia. Mwisho ni kukabidhi zawadi hii waonyeshe wa Tanzania umealikwa rasmi kwenye tukio hili kubwa. Mama amefanikisha jingine kubwa, na tukutane Arusha.
Ndugu waandishi wa habari, tunataka kumkabidhi.